Biauni Allah subhanahu wa ta'ala, tumekutana tena katika darsa zetu za baada salati al-fajr katika siku hii ya leo, ambapo leo ni yaumul khamis, ni siku ya Alhamisi al-20 min shahri llahi Ramadhan al-mubarak, ya tarehe 20 ya mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa. Na leo ndiyo siku ya mwisho ya kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuanzia magharibi ya leo insha Allah tayari tunalianza kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo itakuwa ni Lailatul Jumua al-hadi wal 20. Masiku ya Ramadhani yamekwisha, mgeni wetu adhimu mtukufu anaondoka, lakini tuna fursa bado ya kujipinda na kujitahidi na kuongeza bidii katika kumi hili la mwisho ambalo limesalia. Kwa hivyo hiki si kipindi cha kubweteka na kulala, ni kipindi cha kujifunga kibwebwe, shaddul mizar, na kuongeza kasi katika ibadat, as-salam, qira'atul Qur'an, الذكر والدعاء، الإنفاق، الجود، الكرم، إلى غير ذلك. نسأل الله التوفيق والعون. طيب، leo katika darasa yetu kupitia kitabu hiki Al-Muntakhabu min Ahadith al-Adab wal Akhlaq linukhbati min al-ulama, tutaingia katika mlango wa 10. Mlango wa 10 kwenye kitabu hiki wenye kusema babu tawadhu'i wa khifdh al-janah. Babu tawadhu'i wa khifdh al-janah. Na huu ni mlango wa unyenyekevu na kuzishusha mbawa. Khifdh al-janah tafsiri yake ni kuzishusha mbawa, na maana yake ni kuto kujikweza na kujinyanyua. Huu ndio mlango wetu wa leo ambao unazungumza tabia hizi njema min akhlaq alislam, miongoni mwa tabia njema za Uislamu, tabia ya unyenyekevu na tabia ya kujishusha na kutokujikweza. Chini ya mlango huu maulama hawa hafidhahumullahu ta'ala wa rahimallahu amwatahu wameitaja hadithi ya Iyad bin Himar al-Mujashi'i, na hii ni hadithi ya nambari 19 kwa mpangilio wa kitabu. An Iyad bin Himar radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. أخرجه مسلم. Kutokea kwa Iyad ibn Himar radiyallahu ta'ala anhu al-Mujashi'i, وهذا الصحابي الجليل قد أخرج له الإمام مسلم رحمه الله تعالى، وليس له في صحيح مسلم إلا هذا الحديث. صحابه عياض بن حمار الإمام مسلم رحمه الله ametaja hadithi yake katika Sahih Muslim, na hana sahaba huyu katika Sahih Muslim isipokuwa hadithi hii peke yake. Qal, amesema Iyad bin Himar radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha auha ilayya. Mtume alayhi salatu wassalam anasema inna Allaha auha ilayya, hakika Allah ameleta wahai kwangu mimi, kamletea ufunuo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna Allaha qad auha ilayya, hakika Allah ameuleta wahai kwangu mimi, an tawadhu, kwamba fanyeni unyenyekevu. An tawadhu, kwamba fanyeni unyenyekevu, hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, mpaka asijifakharishe mmoja juu ya mwingine. Hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, mpaka asijifakharishe mmoja juu ya mwingine. Wala yabghi ahadun ala ahadin, na wala asifanye uadui mmoja juu ya mwingine. Albaghi, aldhulmu wal-i'tida. Wala yabghi ahadun ala ahadin, mpaka asifanye uadui, asidhulumu mmoja juu ya mwingine. Hadithi ikaitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Kisha akataja hadithi nyingine ya Abi Huraira, hadithi ya 20. An Abi Huraira radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, kutokea kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Mtume amesema, ma naqasat sadaqatun min mali, haijapunguza sadaqa chochote katika mali. Ma naqasat sadaqatun min mali, haijapunguza sadaqa chochote katika mali. Na huo ndio uhalisia wa sadaqa. Sadaqa haipunguzi mali, bali kinyume chake, sadaqa inaongeza mali na inatia baraka katika mali. Bali sadaqa katika mali ni kinga ya kuhifadhi mali yako kutokamana na mikono ya maadui. Allah anakuhifadhia mali kutokamana na mikono ya maadui kwa sababu ya sadaqa. Na si kweli kwamba ukitoa sana sadaqa ndio unaelekea kwenye kufilisika, si kweli. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazungumza wazi kwamba haijapunguza sadaqa chochote katika mali, si mali nyingi wala kidogo, haipungui kwa sadaqa, bali sadaqa ndiyo salama ya mwenye mali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wenye mali salama yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuitoa sadaqa. Ni mamoja ni sadaqatu alwajiba au sadaqatu at-tatawwu'a. Ima ni sadaqa ya wajibu kuitoa katika mali zao, nayo ni az-zaka, au ikawa ni sadaqa ya kujitolea isiyokuwa ya wajibu. Na mmezisikia aya zimesomwa na imamu hapa leo katika sura At-Tauba, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fayukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Aya zinatisha kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wale ambao wanalimbikiza hazina za dhahabu na fedha, na hapa zinaingia mali zingine zenye mfano wa thamani ya dhahabu na fedha kama pesa, kadhalika urudhu tijara, biashara na mastoo yaliyojaa mali, wale ambao wanalimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawazitoi hizo dhahabu na fedha katika njia ya Allah. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kama ilivyotajwa na Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, infaq iliyotajwa hapo anathibitisha kwamba ni kuto kutolea zaka. Kwa ile hadithi ya Abu Huraira, ma min sahib aldhahab walfidda la yuaddi haqqaha. Mtume alayhi salam katika hadithi ya Abu Huraira anasema hakuna yeyote katika mtu aliyemiliki dhahabu na fedha ikawa hatoi haki yake, ay la yuaddi zakataha illa sufihat lahu safaih, isipokuwa ile mali dhahabu na fedha na mali ambazo zipo katika thamani hiyo zitageuzwa siku ya Kiyama kuwa ni vibao. Vile vibao vitakokwa moto, vitapashwa moto, zile mali zake zile ataadhibiwa nazo, zitapashwa moto mkali kama vile pasi inavyotiwa katika umeme, alafu watakandwa na kuchuliwa na mali zile katika mapaji yao ya uso, katika mbavu zao na migongo yao, watakuwa wakiunguzwa kwa moto mkali kwa kupitia zile zile mali. Ndio aya kumalizia, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na ikawa hawazitoi hizo mali katika njia ya Allah, fabashirhum bi'adhabin alim. Sasa sadaka ya wajib si tu haipunguzi mali, bali ni balaa, balaa kubwa ikiwa sadaka hiyo itachanganyika na mali yako pasi na kuitoa katika njia ya Allah, kuielekeza kwa wale ambao Allah ametaka. Adhim. Basi hapa nimekumbuka hizi aya amezigusia Imam katika sura At-Tauba, ma naqasat sadaqatun min mali, haipunguzi sadaka chochote katika mali. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza. Wama zada Allahu 'abdan, na hajamzidishia Allah mja yoyote. Wama zada Allahu 'abdan, na hajamzidishia Allah mja yoyote bi'afwin, kwa wingi wa kusamehe, illa izza, isipokuwa ni utukufu. Mtu mwenye tabia ya usamehevu na kupenda kuyamaliza mambo, basi mtu huyu haonekani bwege mbele ya Allah. Huyu ni mtu mtukufu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, na hajamzidishia Allah mja yeyote biafwin, kwa wingi wa kusamehe, illa izza, isipokuwa ni utukufu. Wama tawadha ahadun lillah, na hajajishusha yoyote kwa ajili ya Allah. Wama tawadha ahadun lillahi, na hajajishusha yoyote kwa ajili ya Allah, illa rafa'ahu Allah, isipokuwa atamnyanyua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapojishusha lillahi, kwa ajili ya Allah, kutafuta kuridhiwa na Allah na kupendwa na yeye subhanahu wa ta'ala, na kutarajia thawabu za huko kujishusha kutoka kwake, na wala hujishushi kwa ajili ya kuogopa watu au kuyataka maslahi yao au kutafuta nyuso zao wakupende na wakusikilize, ikawa ni mtu kujipendekeza kwa watu, kutafuta kitu kwao. Huwezi kuwa na mutawadhi kwa tabia hiyo, utakuwa ni mtu wa kujikomba tu usiyejielewa. Almutawadhi'u ni mtu anayejishusha lillahi rabbil alamin, na huyu utamuona ana tabia hii kwa watu wote. Almutawadhi'u lillah, mwenye kujishusha kwa ajili ya Allah, Tabia hii inadhihiri kwake kwa watu wote, tabaka zote za watu. Kwa viongozi anatawadhu, kwa raia wa kawaida anatawadhu, kwa watu wenye nacho anatawadhu, kwa maskini anatawadhu. Tabaka zote za watu yeye ni mtu wa kujishusha, wala hachagui, kwa sababu katika yote hayo yeye anamfanyia Allah, yeye anamwangalia Mola wake. Kwa hivyo hawezi kuwachagua viumbe wa Allah katika hilo, kwa sababu sio mpango wake, wala si katika malengo yake kuwaridhisha watu. Watu wote anawafanyia tawadhu, wa kullu bihasabihi, na kila mmoja kwa kadri ya nafasi yake. Hadithi hii ya 20 hadithi adhim vile vile, akhrajahu Muslim rahimahullah. Mashaikh wanasema hapa sharhul gharib, kusherehesha misamiati migeni. Tawadhu imekuja kwenye hadithi, antawadhu amrun bitawadhu'i, maana yake hapa ni kuamrishwa kufanya unyenyekevu, kujishusha bwana. Kisha anaitafsiri hiyo tawadhu kwa kusema wa huwa khifdhul janah, napo uko kunyenyekea ni kuzishusha mbawa, walinul janib watadhallulu, na kuwa mlaini kwa mtu unayesuhubiana naye, na kuwa dhalili kwake, kuwa mdogo na kuwa mnyonge. Wa dhidduhu, na kinyume chake hiyo tawadhu at-taali wat-takabbur, ni kujinyanyua na kufanya kibri. Hicho ndio kinyume cha tawadhu, at-taali, kujinyanyua. Vijana wa kileo wanasema kuvimba, ikawa mtu anavimba na kupandisha vibega, watakabburu, na kufanya kibri. Na kibri ni kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekitafsiri, batarul haqq wa ghamtu nnas. Hicho ndio kibri. Kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Kwa hivyo tawadhu kinyume chake ni kibri na kujiona. Imekuja pia la yafkhara, mpaka asijifakharishe. Anasema hapa la yatabaha, asijigambe, ndiyo yafkhar. La yatabaha bil manaqibi, asijigambe kwa vigezo vya juu. Al manaqib ni jamu ya manqaba, vigezo. La yatabaha, asijigambe bil manaqibi, kwa vigezo bora, wal makarimi, na matukufu. Ikawa mtu ana mambo matukufu yenye kuhimidiwa, min hasabin, ikiwemo utukufu wa wazazi, min hasabin, ikiwemo wazazi, wa nasabin, na nasaba, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Ikawa mtu Allah amemtunuku vigezo katika ukoo wake na wazazi wake, amempa utukufu na izza, ni mabwana wakubwa, wana ukoo mkubwa unaotajika, pengine ukoo wenye elimu au ukoo wa watawala au ukoo wa matajiri au ukoo mkubwa wenye mtaji wa watu. Ikawa sasa mtu anatumia mambo haya kujigamba na kujinyanyua juu ya wenzake, Akadharau makabila ya wenzake, akazidharau koo za wenzie, ikawa anawadharau wazazi wa wenzake kwa kuangalia wazazi wao. Kamsikia mtu asema hicho kijiukoo chenu twakimeza mara 100 sisi.
Nyinyi bwana ni kama sisimizi kwenye ukoo wetu. Lugha kama hizi la, asifanye hivyo. Qauluhu la yabghi, anasema la yataadda wala yadhlimu, asichupe mipaka wala asidhulumu, kwa maana asifanye i'tida, asifanye uadui wala asifanye dhulma kwa wengine. Wala yabghi ahadun ala ahad. Izza imekuja kwenye hadithi wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa izza. Izza maana yake nini? Ay man'a, ay man'atun wa rif'a, ni kinga, ngome na kunyanyuliwa, ndio izza hapo. Wa dhidduhu adh-dhullu, na kinyume cha izza ni udhalili. Kwa hivyo kile unavyojishusha na kuwa mnyenyekevu ndivyo unavyokingwa na kunyanyuliwa na Allah, na kila unavyojinyanyua na kutakabbar ndivyo unavyoporomoshwa na Allah. Wa hadhihi sunnatullahi fil ardh, kila mtu anavyotaka kujinyanyua na kufanya kibri kwa haraka ndivyo ambavyo anaporomoshwa kwa haraka, na hawezi kujua siku anayoporomoshwa na sababu ya kumporomosha, kwa sababu ya kiburi chake. Allah hutengeneza hali hiyo. Kwa hivyo salama yetu sisi ni kuwa wanyenyekevu kwa Allah na kwa waja wa Allah. Ina maana kwamba mtu utakuwa ni maasumu, la, hata pale ambapo unateleza kama mwanadamu, Allah anakustiri kwa sababu ya unyenyekevu wako. Min fawaidi alhadithain, miongoni mwa faida za hadithi mbili, hadithi muhimu sana hizi, zimetajwa baadhi ya fawaid. Anasema min fawaidi alhadithain, miongoni mwa faida za hadithi mbili hizi, faida ya kwanza anasema alhathu ala khuluqi tawadhu'i, ni kuhimizwa juu ya tabia ya unyenyekevu. Alhathu ala khuluqi tawadhu'i, ni kuhimizwa juu ya tabia ya unyenyekevu. Wa bayanu ahamiyatihi wa idhamu sha'nihi, na kubainishwa umuhimu wake hiyo tabia ya kujishusha hiyo, na ukubwa wa jambo lake, jambo la atawadhu. Na hakika kama wanavyosema maulama hawa, khuluqu tawadhu, tabia ya unyenyekevu ina umuhimu mkubwa na jambo lake ni kubwa. Kwanza ni qurbatun ila Allah subhanahu wa ta'ala, qurbatun min alqurbat. Kwanza ni ibada, unapoifanya lillahi ni ibada, miongoni mwa ibada za kujikurubisha nazo kwa Allah. Na katika manufaa yake ni Allah subhanahu wa ta'ala anakunyanyua wewe na kukupa kinga kwa sababu ya tawadhu. Lakini ukiacha hayo, tabia ya kujishusha ina maslahi makubwa pia katika maisha ya kawaida, hata katika ulimwengu. Watu wenye kujishusha huwa wanafanikiwa na mambo yao yanakuwa mepesi kuliko watu wenye kiburi. Mara nyingine hukwama kwa sababu ya kiburi chao. Thania, faida ya pili, atawadhu yahjizu ani dhulmi, kujishusha kunazuilia kutokamana na dhulma. Mtu mwenye tawadhu hana dhulma, dhulma haiambatani na tawadhu hata siku moja. Atawadhu yahjizu ani dhulmi, kujishusha na unyenyekevu ni maana moja hiyo, kunazuilia dhulma. Wayamna'u min at-tafakhuri wal-baghi, na kunazuilia kutokamana na kujifaharisha na kufanya dhulma na uadui. Tuna haja sana katika zama zetu hizi kujipamba na tabia hii, maana pana mtihani ya watu kujifakhiri katika zama hizi na kupenda kunyanyuliwa na kupenda kusifiwa hata kwa vile ambavyo hawana. Huwa tunasema mara kadhaa katika darasa zetu, watu wananunua watu wa kuwasifu hivi sasa. Mtu ananunua watu, mtu anawekeza kwenye media mbalimbali kwa ajili watu wamnyanyue bwana. Bali hata kwenye sherehe za kawaida za mitaani kuna mtu anamnunua MC ya mtaani, na anatuma mjumbe, pana posho yako pale, hebu sema fulani pia yupo hapo, anasema hivyo tu. Jisherehe cha huko chochoroni huko ni waleni huko au kawaya huko, pia mtu anataka atajwe. Ujue tabia hii ilivyokuwa mbaya, Tafakhur watabahi, tena ikiwezekana atajwe hata kwa yale ambayo hana, hata aseme kwamba katika wadau wakubwa kwenye sherehe hii ni yeye, na pengine kimchango chake cha kawaida. Thalithan, faida nyingine ambayo imetajwa hapa, almutawadhi'u min ajli Allah azza wa jalla yarfa'uhu Allah fi dunya wal akhirah, mwenye kujishusha kwa ajili ya Allah azza wa jalla, yarfa'uhu Allah, anamnyanyua yeye Allah fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhirah. Almutawadhi, mtu mwenye tabia hii lakini akafanya hilo min ajli Allah, tuzingatie hapa, kwa ajili ya Allah, yarfa'uhu Allah fi dunya wal akhirah, anamnyanyua yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia na akhirah. Ndio ukaona mtu Allah akampa izza hali ya kuwa mafichoni huko mbali, hakuna maendeleo ya kilimwengu, sehemu za mbali huko, lakini mtu amekaa huko na anafanya jambo lillah, Allah akamnyanyua kwa ule ukweli wake na kujishusha kwake. Hakadha almutawadhi, lakin lillah, almutawadhi min ajli Allah azza wa jalla yarfa'uhu Allah fi dunya wal akhirah, anamnyanyua yeye Allah katika dunia na akhirah. Wayaj'alu lahu manzilatan 'azimatan fi qulubi an-nasi ijlalan wa hubba, na anajalia Allah, wayaj'alu lahu, na anajalia kwake yeye, yani Allah anajalia hivyo, wayaj'alu lahu, na anajalia kwake yeye manzilatan 'azimatan, daraja kubwa, nafasi kubwa, fi qulubi nnas, katika nyoyo za watu, ijlalan wa hubba, kwa kumtukuza na kumpenda. Watu wenye kujishusha pia Allah hujalia wanapata manzila kubwa kwenye nyoyo za watu. Watu wanakupenda na wanakutukuza kwa sababu wewe ni mtu wa kujishusha na ni mtu mnyenyekevu. Hii ni tofauti na watu wenye kibri. Watu wenye kibri na kujiona huwa wanachukiwa na watu, hawapendi. Kwa hivyo si kweli kwamba kujinyanyua itafanya upendwe wewe, bali ukijishusha kwa ajili ya Allah, Allah ndio anaweka kabuli, Allah anaweka katika nyoyo za watu kukubalika. Faida ya atawadhu. Wa amma atawadhu li ghairi dhalik, na ama kujishusha li ghairi dhalika, kwa lisilokuwa hilo, ukajishusha kwa ajili ya asiyekuwa Allah, labda ukajishusha mbele ya viongozi tu au wenye nacho tu, kuna kitu unatafuta, hilo halina kheri.
Ama kujishusha na kunyenyekea kwa lisilokuwa hilo la Allah. Fala yahsul bihi athawabu almadhkuru, na hazipatikani kwa jambo hilo thawabu zilizotajwa kwamba utanyanyuliwa na Allah. La, huwezi kupata thawabu hizo kwa sababu wewe huna ikhlas kwa Allah. Wala yahsul bihi athawabu almadhkuru, na hazipatikani kwa hilo thawabu zilizotajwa. Wala yanfa'u fil akhirah, na wala hilo halinufaishi katika akhira kabisa. Mfano wa tawadhu hii isiyoleta thawabu wala isiyonufaisha akhira, Sheikh anasema au mashaikh zetu wanasema katawadhu'i li ahli dunya li ajli dunyahu, kama vile kujishusha kwa watu wa dunia kwa ajili ya dunia yao. Hili halitokupa thawabu zilizotajwa wala halina manufaa akhira. Ili unufaike na tabia hii ya Kiislamu ya tawadhu, ni lazima atawadhu unaifanya iweje? Iwe ni lillahi rabbil alamin, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida nyingine ya nne wanasema man urifa bil afwi, yule ambaye atatambulika kwa kusamehe, wasafi, na kupatana, kwa maana kuyamaliza mambo. Man urifa bil afwi wasafi, yule aliyetambulika kwa kusamehe na kuyamaliza mambo, ikawa kuna mtu ametambulika na sifa hii, ni mtu kusamehe haraka na mtu kumaliza mambo. Sada, anapata utukufu huyo, wa adhumat manzilatuhu fil qulub, na inakuwa kubwa nafasi yake katika nyoyo za waja. Wazadahu Allahu izzan wa ikraman fil akhirah, na anamzidishia yeye Allah utukufu na ukarimu huko akhira. Allah anamzidishia utukufu bwana na nafasi bora huko akhira, yule aliyetambulika kwa kusamehe na kumaliza mambo, asiyekuwa mtu wa visasi wala kulimbikiza mabifu katika moyo wake. Ni mtu likitokea jambo akiambiwa rudi nyuma, umekosea hapa bwana, basi mambo yanakwisha. Bali wakati mwingine amekosewa yeye, lakini anajishusha lillahi rabbil alamin na jambo lake analimaliza. Huyu ni mtu wa kheri sana. Khamisan, faida nyingine katika hadithi hizi, mashaka anasema fadlu sadaqati, ni fadhila ya sadaqa. Tumeona pale ma naqasa sadaqatun min mali, fadlu sadaqa, fadhila ya sadaqa. Wa annaha la tunqisu almal, na kwa hakika hiyo sadaka haipunguzi mali. Ni mabakhili tu wakati mwingine wanadanganyana wakikutana pale, mabakhili wale wasiojua faida ya sadaka wakadanganyana. Lakini uhalisia wa dini, sadaka ina fadhila na wala haipunguzi mali, bal takunu sababan, bali inakuwa hiyo sadaka ni sababu fi ziyadati, katika kuzidi hiyo mali, wa daf'i almadarrati anhu, na kuondosha madhara, wa daf'i almadarrati anhu, na kuyaondosha na kuyazuia madhara kunako hiyo mali. Kuna watu wanafanyiwa hujuma kwelikweli kwenye mali zao, wanafanyiwa hujuma na wafanyakazi wao waliowaamini wakawapa wasimamizi, wanafanyiwa hujuma na watu wenye kuwahusudu, hata kama si wafanyakazi wao. Mtu atatembea ofisi hadi ofisi ili kuharibia jambo lako. Yuko mtu atakwenda kwenye vyombo vya usalama akakuchome kule, hebu nendeni kamkagueni kule, naona usiku na mizigo imeingia, sijui kama itakuwa ya halali, wala si askari, kiherehere wanaitwa informa, umbea.
Jambo alimuhusu, anaungua. Lakini utafanya yote hayo na utaona mtu anasonga mbele. Ule wizi wako na uiba haumrudishi nyuma, ndio kwanza yeye wala hajui kama hata kama anaibiwa. Utakuja kuambiwa baadaye bwana, lakini hapo kulikuwa pana mianya hapa. Wacha bwana. Bwana jamaa alikuwa akiwa anaiba hajui, kwa sababu haoni hasara. Mambo yanaenda, mambo yanafunguka tu. Na wale mahasidi wakati mwingine wanatajwa, amekuja fulani kuna ametuambia tuje hapa, kumbe mizigo iko sawa hii bwana, Ni fulani kaja bwana, kaa na watu vizuri, kuna watu sio wazuri bwana. Yasikia watu wanasema hivyo, ni hapo hapo kwako, kuna mtu hapo hapo. Lakini ukiwa wewe umejikinga kwa Allah huwezi kudhurika. Sasa wafanyabiashara wengi hawajui kinga za mali, wanakimbilia kwa waganga. Waganga wanafaidi kweli. Wafanyabiashara wengi washirikina, kwa sababu wanatafuta kinga za mali. Kila mtu ana mganga wake. Store zimezindikwa, magari yamezindikwa, shiki usiku na mchana, watu wanatembea miji kwa miji. Kama atembee yeye, atatembea mkewe. Yeye atakabaki ofisini, mke wake anamaliza waganga mpaka viunga vya nje, watu wanapanda ndege. Shirki, wanatafuta ulinzi wa mali zao. Ulinzi ni huu bwana, toa zaka, toa sadaka, Allah atakulindia mali yako. Kikubwa zaidi wewe unakufa pia. Pamoja na yote hii ukilikumbuka sasa, alafu una masuhulia ya kwenda kujibu kuhusiana na hizo mali zako. Hilo ndio gumu zaidi, hilo ndio zito zaidi, kwa sababu linakuhusu wewe mwenyewe. Haya bwana, tumalizie hadithi hii nyingine hapa, tumalizie muda wetu. Hadithi ya 21 anasema an al-Aswad ibn Yazid qala, kutokea kwa al-Aswad ibn Yazid amesema, wa huwa tabi'i al-jalil rahimahullah ta'ala, qala sa'altu Aisha, nilimuuliza Aisha radhiyallahu anha. Al-Aswad ni katika wanafunzi wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Sasa anasema alimuuliza Aisha radhiyallahu anha, ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasna'u fi baitihi, ni nini alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafanya katika nyumba yake? Nataka kujua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anajishughulisha na jambo gani anapokuwa nyumbani kwake. Qalat, akasema Aisha, kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa anakuwa katika kuwatumikia watu wake kwenye kazi za nyumbani. Sheikh, kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa anakuwa katika kuwatumikia watu wake. Tani anakusudia Aisha khidmat ahlihi, katika khidma ya watu wake. Akiwa nyumbani Mtume alayhi salam ni mtumishi kwa watu wake, akiwatumikia wake zake, watoto wake, akifanya khidma mbalimbali za pale nyumbani. Fa idha hadarat as-salatu, na pindi inapohudhuria sala, inapowadia sala, ukifuka muda wa sala. Fa idha hadarat as-salatu, na pindi inapowadia sala, kharaja ila as-salah, anatoka kuelekea katika sala. Kwa hivyo Mtume alayhi salam katika tabia zake ni kujishughulisha kwa kazi mbalimbali za nyumbani. Jambo hili ni katika akhlaqi njema tunazofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni tabia zake Mtume alayhi salam zilizokuwa njema, bali ni katika maana ya kujishusha.
Angalia nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah. Kwanza ni mtume wa Allah, afdalul khalq ala al-itlaq, lakini ni kiongozi wa umma. Katika uhai wake umma wote yeye anauongoza na ni kiongozi wa umma huu alayhi salatu wassalam. Lakini akiwa nyumbani anakuwa ni mlezi wa nyumbani. Leo sisi kusaidia baadhi ya kazi nyumbani tunaona ni ubwege, na kwamba utakuwa umetawaliwa. Mwanamke na kazi gani bwana? Kwamba ukafika nyumbani pale waifu wamezidiwa na majukumu, ukashika hiki ukamsogezea maji pale, au ukamshikia watoto wale wadogo wenye kumsumbua, ukaviogesha vitoto vyako, labda vimeshii kwenye nguo zao, ukaviosha ukavitoa mavi. Kuna mtu hawezi, mtoto wake anamnyosha hivi, ashakunywa, una hata rahma. Sasa mtoto wako kitoto kidogo ndio mahala pa kukipenda, ukaingia nacho bafuni, ukakirusharusha, ukakiosha, ukakitafutia nguo. Sio mahaba, sio baba. Sasa asichukua huyu, huyu ndo tabia yake, yaani ukishamshika tu anaachia, chukua chukua chukua. Mke anakuja kinyonge kabisa, anaacha kupika kule, anaacha vyombo kwa ajili ya wewe. Unaona kama yule mke ukifanya hivyo utaonekana lofa. Sasa Mtume alayhi salamu alikuwa anasaidia wake zake. Sikwambii siku nyingine unatakiwa umpikie mke wako, leo pumzika, nikuonyeshe diko linapotengenezwa. Kie siku nyingine, au unapika naye, pika mboga, unasonga ugali. Unaona bwana, tabia nzuri sana. Na ukiwa na tabia hii, hata ukikaa nyumbani, nyumbani pananoga na watu wanafurahi ukiwepo nyumbani. Ndio maana kuna mtu anaweza kukaa nyumbani kwake masaa kuliko nje, siku mbili atoke, na wala hapati dhifu, na wala watu wa nyumbani hawamchoki. Na kuna mtu akikaa masaa mawili wanaambiana hajatoka bado, chuma kipo, tabu, gubu, anagubu kweli. Vitu vidogo vidogo watauliza vijiko na nini, zunguka kupona, kuna upawa umekaa ukubwani. Sasa wewe kuhusu nini mambo hayo? Tabu, atawasumbua watu kweli kweli. La, Mtume hakuwa hivyo bwana. Sharhu al-Gharib, kusherehesha misamiati migeni, anasema mihnatu ahlihi bifathi al-mimi wa kasriha, kwa kutia fataha mimu, inafaa kusema mahna, wa kasriha, na kuitia kasra mihna, yani khidmata nafsihi wa ahli baitihi, anakusudia kuitumikia nafsi yake na watu wa nyumbani kwake. Naam, Mtume alayhi salam yalikuwa kuna yale mambo yake yeye pia anajifanyia mwenyewe. Fakana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallam yakhitu thawbahu, anaishona nguo yake, kama nguo yake imepasuka anashona mwenyewe. Wayakhsufu na'lahu, na anakiunganisha kiatu chake, kama kiatu kimekatika au kimefumuka anakiunganisha mwenyewe. Wayahlibu shatahu, na anamkamua mbuzi wake. Yale mambo ya kawaida hata ya kwako wewe huwezi hata kujipasia suruali. Watu wana mambo mengi, umekaa pale wasubiri pia upasie pia. Pasi ile pale mtu kazidiwa na kupika kule, watoto wanalia huku, umekaa tu, mbona mpasi kanzu moja wale unashinda watu wamekaa sio umekaaje sasa? Yale sio maisha yale. Tunashinda na makafiri bwana. Makafiri wanatushinda wale wazungu wale. Sema wale wamezidi sasa. Wale nasikia ni lazima kila mtu afanye kazi. Sasa hiyo ile imezidi kama ni kweli. Haya, min fawaid alhadith, miongoni mwa faida za hadithi, min akhlaqi alanbiya, miongoni mwa tabia za manabii, wa fi muqaddimatihim, na katika safu yao ya mbele, Nabiyuna sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa tabia za manabii na aliye mbele kabisa ya hao manabii ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni at-tawadhu wal-bu'du an at-tana'umi, ni kujishusha na kuwa mbali na kujineemesha, kujilimbikizia neema. Kwa nini? Lialla yakhludu ila rafahia, kwa ajili wasije kubobea katika starehe almadhmuma, zenye kusemwa vibaya. Manabii walikuwa wanaishi maisha ya kati na kati, sio kubobea kwenye neema. Lialla yakhludu ila rafahia, kwa ajili wasije kubobea katika starehe almadhmuma, yenye kutajwa vibaya. Na ndio maana walikuwa wanaishi maisha ya kati na kati, kama hivi, atashona nguo yake, atatengeneza kiatu chake, atachukua kijimbuzi chake akakikamue sawa. Lakini si hilo tu, waliyaktadhiya bihim man ba'dahum, na kwa ajili wawaige wao au manabii wale ambao wanakuja baada yao. Mtu aone kwamba jambo la manabii ni jepesi, kwa hivyo wale wenye kuja kushika dini baada yao na wao pia wawafanyie watu wepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiweka sana kutufundisha pia namna tunavyotakiwa tuwe sisi, na ndio maana alikuwa anafikika alayhi salatu wasalam. Watu wa kawaida, maskini, wagonjwa, wanawake, watoto wanamfikia Mtume alayhi salam kirahisi, msikitini kwako utampata. Bali kama anavyosema Abdullah bin Abbas, Mtume hakuwa na walinzi katika milango yake. Unampata kirahisi. Haina maana kwamba haifai kuweka ulinzi, lakini tunazungumzia mtu ana mazingira rahisi ya kufikika kwa vile alivyojiweka. Sasa pana watu humu katika dunia kupata kuzungumza naye dakika 5 ni shughuli, alivyojiwekea ngome. Unaona bwana, hafikiki hata kama unaswali naye msikiti mmoja, lakini mtu achukuliki, mtu yuko serious sana. Watu kiasi ambacho wanajipanga kuja kuzungumza naye, au ukimfuata tunaanza kuongea anasema nitafute ofisini, sasa hivi niko busy. Ukimfuata ofisini na vikao. Sasa unaona potelea mbali, wala sihangaiki naye tena, pengine jambo la maslahi na yeye. Lakini kuna mtu sahlu layl, utamsimamisha, utamsemesha, utamwambia msubiri kidogo bwana, kuna jambo la dharura, atasimama. Sana hasa kwa viongozi wanatakiwa wawe hivyo. Tayib, fadlu al-ihsani ila al-ahli wa khidmatihim, fadhila za kufanya wema kwa watu wa nyumbani na kuwatumikia kama tulivyoona, wa husni al-ushrati ma'ahum, na uzuri wa kutangamana na wao, wa anna dhalika min mahasin al-akhlaq, na kwamba hakika jambo hilo ni katika tabia njema, matangamano na ahli. Lakini jambo la tatu, alhathu ala almubadarati ila salati fi waqtiha, ni kuhimizwa juu ya kuharakia katika swala katika wakati wake, wa hudhuriha ma'a aljamaati fil masjid, na kuihudhuria hiyo swala pamoja na jamaa katika msikiti. Mtume alayhi salamu alikuwa anafanya kazi, ukifika wakati wa swala anakwenda msikitini. Watu wale wajitie eti yuko busy, eti kwenye duka lake au ofisini, nilikuwa nina kazi, sijui nilikuwa na nini. Sasa ni hoja gani ndio uache swala ya jamaa? Mtume alayhi salamu anafanya kazi, ukifika muda wa swala ni kwenda kuswali. Leo watu wanaacha kuja kuswali eti kwa kazi. Maajabu makubwa. Lakini jambo la nne, irsu salaf ani suali amma yanfa'uhum fi dinihim, ni pupa ya wema waliotangulia juu ya kuuliza amma, kuhusiana na yale ambayo yanfa'uhum fi dinihim, yanawanufaisha wao katika dini yao. Unamuona al-Aswad ibn Yazid alipomuuliza Aisha juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa nyumbani. Kwa hiyo hirs ya wema waliotangulia juu ya kuuliza yale ambayo au kuhusiana na yale ambayo yanawanufaisha wao katika dini yao. Waraghbati fi taassi bi akhlaqi an-nabi sallam, kadhalika hirs ya wema juu Ya kutamani, waraghba, na juu ya kutamani, fi taasi, katika kuiga, kuendana, bi akhlaqi nabii sallam, na tabia za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salafi walikuwa mbele katika hili vile vile, kutamani kuiga tabia za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumemaliza mlango huu, alhamdulillah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Tatosha.